Na mtazamaji, tunaomba radhi kwa hitilafu hiyo ya sauti, lakini tukisonga mbele ni kwamba vita vya maneno vilishuhudiwa hapo jana huku nusra wawakilishi wodi wa Nairobi warushiane makonde kufuatia mzozo wa uwakilishi kwenye mkutano wao wa kila mwaka. Baadhi ya wawakilishi wodi wakimshutumu kiongozi wa wengi bunge la Nairobi Peter Imwatok kwa kile wanasema ni njama ya kuzima maoni yao kwenye mkutano huo. Mary Muoki anaarifu kuhusu haya na matakwa ya wawakilishi hawa kudai nyongeza ya mishahara na marupurupu zaidi.
Kulikuwa na vurumai kwenye ukumbi wa kimataifa wa KICC jijini Nairobi baada ya wawakilishi wodi kutoka kote nchini kutofautiana jinsi ya kuwasilisha matakwa yao.
Fellow honorable members, we are very grateful for your coming to Nairobi and we welcome you to Nairobi, na tunatarajia tutakuwa na mkutano wa amani kwa sababu sisi Nairobi tunapenda amani. Ukiwa Nairobi kuwa na amani kwa sababu tunapenda amani.
Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna akionekana kughadhabishwa na hilo na kumsuta Imwatok.
Lakini naangalia wale watu wanavutana, naona Dano Mkofu mtu ya ODM kutoka Kakamega. Naona majority whip yangu ya Kakamega Bogongo ndiye anapiga kelele. Nikiangalia huku naona ni Imwatok majority whip wangu wa Nairobi. Watu wa ODM tutakosana mbele ya wageni kweli? Sasa nawaambia tu mtulie, si ndio?
Kiini cha mzozo huo ni malalamishi ya madiwani ya uwakilishi wema, huku wengi wakimshutumu Imwatok kwa kuwa kizuizi kwenye juhudi zao za kuwakilisha matakwa yao kwenye seneti. Madiwani hao wamekuwa wakitaka mishahara yao iongezwe mara tatu na pia wapewe pesa ya hazina ya maendeleo ya wodi.
The county assembly suffer because we've got nothing to offer to our electorates. Sisi kazi yetu imekuwa ni kwenda kuomba governor, kwenda kuomba MP. We've been agitating for kitu inaitwa Ward Development Fund. Na mpaka saa hii, I really don't know why this Ward Development Fund is not achieved.
It is the only seat of leadership where when the mama boga or a poor woman or a poor man wakes up, he can only come to your house. Others' position, rarely will you find them near the people. And therefore, from where I sit, members of the county assembly need to be supported to conduct their affairs.
Wakenya wengi wamekosoa pendekezo la nyongeza ya mishahara wakati wa hali ngumu ya kiuchumi. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.